Kufungamana na hayo ni kwamba kiongozi huyo wa chama cha ODM Raila Odinga ametangaza mpango wa wananchi chini ya ajenda 10 kuu ambazo anasema zitakuwa nguzo za manifesto yake katika safari ya kuelekea Ikulu. Baadhi ya masuala makuu ambayo kiongozi huyo analenga kushughulikia iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Kenya ni pamoja na huduma za afya za bei nafuu na mpango wa kusaidia familia maskini, kuendeleza miradi ya serikali iliyotangulia na vilevile ajira kwa vijana miongoni mwa mengine.
Kwenye kile alichokitaja kuwa ajenda 10 kuu za mpango wa wananchi, kiongozi wa chama cha Chungwa wakati wa kongamano la Azimio la Umoja aligusia tu kwa kiwango tu yatakayosheheni manifesto yake.
Listen to our people made me look back over the last 5 decades. It became crystal clear that while much has been achieved, much remains to be done.
La muhimu ikiwa ni suala la kijamii ambalo amesema lapaswa kuangaziwa kwa dharura.
Following the listening hours and to address the concerns that have emerged, we came up with a 10-point people's program.
Chini ya ajenda ya kijamii, Raila anapania kuangazia huduma za matibabu kwa bei nafuu maarufu kama Baba Care, kupanua kiwango cha uzalishaji chini ya mpango wa kazi kwa wote, kuwapa uwezo wa kiuchumi wanawake na vijana, mpango wa kijamii maarufu kama Inua Jamii Pesa Mfukoni,
to the 2 million of the country's most needy families. And I want to emphasize, it is not a handout.
Matatizo yanayokumba sekta ya elimu kaskazini mwa Kenya pia ni suala ambalo limo kwenye jedwali la masuala kuu ya Raila. Kiongozi huyo vilevile ametangaza kuianisha uzalishaji wa mali asili katika kila kaunti chini ya mpango wa One County One Product ambao utaimarisha matumizi na uuzaji bidhaa zinazosalia katika soko la kigeni. Raila alielezea kufedheheshwa na kile alichosema ni miradi mingi iliyoanzishwa na serikali na kisha kukwama, akisema Kenya haiwezi kuwa taifa la kuanza na kuacha miradi ya maendeleo.
My manifesto will bear a crystallized description of the 10-point People's Program, delving into workings and plans that will actualize it for the people. Very soon, ladies and gentlemen, I will unveil a detailed manifesto addressing the critical concerns like corruption, public debt, industrialization, ICT and digital economy.
Kamchemenza, Darubini.